Niwashukuru sana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuijenga nchi yetu. Nchi hii inajengwa na sisi wenyewe, na mimi naamini katika kundi kubwa ambalo linatakiwa kujenga nchi ni kundi la kubwa ni walimu, ndio wengi, ndio watumishi waliko wengi. Na mimi kama nilivyokwisha kusema, mimi ni mwenzenu, huwa najidai kiukweli. Na mimi wakati mwingine nasema muwe mnaniita mwalimu, jina la mwalimu halitakiwi kufutika, au sio? Muwe mnaniita walimu, na kule nikienda UVCC unasema muwe mnaniita mwenyekiti, msiniite mheshimiwa. Mimi ni mwenyekiti wenu. Kwa hiyo napenda kuitwa mwenyekiti, napenda kuitwa pia mwalimu, lakini yote ni kazi, na mimi naamini ndo kazi ambazo zimenifanya na mimi nikafika hapa nilikofika. Lakini baada ya kusema hivyo, mratibu, kama nilivyokwisha kuahidi toka mwanzo kwamba mna mahitaji ya kuwa na photocopy machine kama kata, ili wala mnapofika kipindi cha mitihani yenu ya kikata, basi msio mnaenda stationery, muwe mna uwezo wa kuprint kazi zenu kwenye ofisi zenu, na lakini kutoa photocopy, ili hata kama shule moja inataka kufanya mtihani wake wa ndani, basi inakuwa ni rahisi kuphotocopy karatasi ili na kurahisisha kazi ya kufanyika kwa mitihani. Kwa hiyo kwa leo nimewaletea pia photocopy machine ambayo iwasaidie katika kazi zenu. Lakini wakati nateta na mwalimu mkuu pale ndani, hapo kuna kipindi ujenzi ulikuwa umeanza anza, akaniambia naomba kama simenti kidogo hivi. Nikamwambia wewe nitakupa simenti 20. Lakini leo akabadilika akasema hapana, sio simenti tena. Amebadilisha mwelekeo, anasema anataka uzio. Uzio wa choo. Sema pale wameshaanza kung'oa sijui nini?
Kweli.
Vifaa, mataa yameshaanza kung'olewa. Kwa hiyo naomba na mimi nitawapatia milioni 1 kwa ajili ya uzio, ili iwe sehemu ya kumbukumbu ya shule yangu pia. Kwa hiyo wale wengine wenye shule zingine wasipate wivu hapa. Maana wengine wameshaanza kupata wivu. Msipate wivu jamani. Hii ni kwa nia njema, na mimi kwa sababu nimefika hapa basi ndio ile kusema mgeni aje mwenyeji afanyaje?
Apone.
Apone. Lakini pamoja na hayo, yuko mtoto mmoja aliyenivalisha scarf pale.
Naam.
Akasema leo umetuletea tena mipira. Niliwahi kuja hapa niliwapa mipira. Kwa hiyo nikasema basi na mimi nitawapatia mipira miwili. Lakini kwenye hili, kwa sababu mimi ni mwanamichezo pia.
Naam.
Mimi ni mwanamichezo, niko timu ya bunge na nilikuwa captain wa bunge. Lakini this time nimetoka. Hapa nimeambiwa kuna shule 10 na ngapi?
12.
Shule 12. Shule zote 12 nitawapa mipira miwili miwili. Najua watoto watahitaji mazoezi, kwa hiyo nitampatia mratibu atawafikishia. Kwa leo sijaja nayo. Mratibu atawafikishia, kila shule itapata mipira mingapi? Miwili, ili watoto wapate kufanya mazoezi. Basi baada ya kusema maneno haya, mimi nawashukuruni sana. Nashukuru kwa kunisikiliza. Nashukuru sana mwenyekiti wangu wa chama kwa mapokezi. Zaidi niwaahidi nitawapa ushirikiano mkubwa na ninyi mnipe ushirikiano ili tufanye kazi kwa pamoja.
Kikweli umetusaidia sana. Tutaendelea kukuza taaluma katika kata yetu. Pia itakuwa imewapunguzia gharama wazazi, kwa sababu huwa kuna michango kwa ajili ya fotokopi na mitihani ili tuweze kutoa mitihani mingi. Tukitumia zile hela za serikali tu ni mitihani ile ambayo ni official, mitihani ya muhula. Lakini mingine hapa katikati haina vifungu, vifungu havitoshi.
Sawa.
Pia na sisi tulikuwa tumekuandalia zawadi kidogo. Tunaomba na sisi tukukabidhi zawadi yetu. Halmashauri ya Wilaya Babati, kata ya Qash, cheti cha shukrani kinatunukiwa kwa heshima kwa Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray kama ishara ya kutambua na kuthamini mchango wako mkubwa, jitihada zisizochoka na uaminifu uliotukuka katika kufanikisha shughuli za ujifunzaji na ufundishaji mashuleni. Mchango wako umekuwa muhimu katika kuinua taaluma kata ya Qash. Imesainiwa na Mariam Chobu, afisa elimu kata, Mohamed Isa, Mheshimiwa diwani.
Piga makofi.
Asante sana, asante. Nashukuru.
Asante sana.
Na penye juhudi pana matokeo, hapa na mafanikio. Ndio maana yake walimu. Penye juhudi pana nini? Alijishughulisha na siasa, akawa mwenyekiti wa vijana, leo ni mbunge wa viti maalum UWT mkoa mzima. Anabeba mkoa mzima wenye wilaya zisizopungua ngapi? Leo tuko naye hapa. Pongezeni kwa sababu ya kuwa naibu waziri kwa sasa. Pigeni makofi. Mheshimiwa, niseme kwamba Karibu sana.
Asante.
Tuliposikia unakuja tulikuwa na faraja kubwa ya kukusubiri kwa hamu. Bana, karibu sana Kashi. Karibuni sana walimu. Binafsi nimefurahi kukutana nanyi kwa siku ya leo. Sisi watu wa serikali ya kata nzima tunaponea hapo, sio walimu tu. Na reja na meza mate. Tutakuja kupiga kwa vitu vingine vyote. Wewe kwamba binafsi nikushukuru sana juu ya zawadi hii. Kwa kweli mwenye kuahidi huwa analipa nini? Deni. Lakini pia nikushukuru kwa kuweza kukubali kupokea cheti chetu. Lakini pia niwashukuru nyinyi kwa kuweza kuja nyinyi. Bila nyinyi mheshimiwa asingekuja azungumza na nani.